Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza umuhimu wa imani, na katika yote ni lazima tujue kwamba imani ni msingi mkubwa sana wa Mkristo, wa muamini. Na ndio maana tunaitwa waamini, kwa sababu tunatakiwa tuamini, tuwe na imani ndani yetu, ndio Ukristo wetu unavyokuwa unakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa kuamini kwa hakika, kwa hakika kabisa, kuamini kwa hakika kabisa kwamba neno la Mungu ni kweli na ni amina. Ni kuamini na kusadiki kwa uhakika, kuamini na kusadiki kabisa kwamba ahadi za Mungu ambazo zimeainishwa kwenye neno lake ni kweli na amina. Hakuna chochote ambacho kiko kwenye Biblia, kwenye neno la Mungu ambacho sio kweli. Na vyote hivi vinatuhusu sisi, kila mmoja wetu. Haijalishi una maisha namna gani, lakini yote haya yanakuhusu. Ili yatimilike kwenye maisha yako, ni lazima yaambatane na imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tuwe na imani ili ahadi za Mungu, ili makusudi ya Mungu na ahadi za Mungu za wokovu zitimilike kwenye maisha yetu. Na Mungu ameshamaliza upande wake, kamaliza, akamleta mwanaye wa pekee Kristo Yesu aje hapa duniani ili atukomboe. Lakini akishatukomboa tuishi maisha gani? Biblia inatuambia tuishi maisha ya amani na mafanikio. Amani na mafanikio. Mungu ameshamaliza. Sisi sehemu yetu ndio inayotusumbua. Lakini lazima tujue kwamba yuko adui shetani ambaye kazi yake yeye ni kuharibu. Kazi yake ni kuharibu na kuzuia ili sisi tusielewe kwanza, halafu tusiamini, halafu tubaki vile vile kana kwamba bado tumefungwa na shetani, kana kwamba bado shetani anatutawala, wakati tumekombolewa kwenye utumwa wa shetani, tuko huru kwenye mikono yake Mungu mtakatifu wa mbinguni. Sasa bila imani hatuwezi. Kwa hiyo wakati wowote ukumbuke, ukisikia kwamba ni usingizi unashindwa kuelewa, unasinzia, ujue ni shetani huyo. Lazima umkemee. Na shetani ukimkemea wewe uliyeokoka atakimbia tu. Hana ujanja wowote kwa yule ambaye ameokoka, kwa sababu Kristo Yesu yuko ndani yetu na sisi ndani yake. Tuna nguvu ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni kiungo muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Bila imani maisha yetu yatateteleka. Na yanateteleka kwa namna gani? Yanateteleka kwa sababu wakati wote Biblia inatuambia katika Zaburi 34 mstari wa 19, inasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaponya nayo yote. Kwa hiyo mateso yatakuwepo, majaribu yatakuwepo, Huzuni itakuwepo, hofu itakuwepo, kukata tamaa, kuacha kufanya mambo ambayo unatakiwa ufanye yatakuwepo tu. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa hayana amani. Umekombolewa nini kama hakuna amani? Unawaza wakati wote, na usipokaa kwenye njia za Mungu haiwezekani ukafanikisha maisha yako, haiwezekani. Kwa lazima ujitambue kwamba mimi nikoje, niko namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendezwi na watu ambao hawana imani, na ndio maana imeandikwa katika Waebrania 11 mstari wa 6 inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ina maana usipokuwa na imani umejitenga mbali na Mungu. Mungu anakuona, Mungu anakupenda, lakini yale ambayo keshayatenda kupitia Kristo Yesu hayatimiliki, hayapo kwenye maisha yako. Lakini kibaya zaidi, nisikilize vizuri, kibaya zaidi, utaishi maisha ya huzuni, utakonda, utalia, maisha yatakuwa ni magumu, utahangaika, utateteleka, kila jambo kama kwamba haliendi. Lakini tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe mwenyewe, unashindwa kukaa kwenye njia zake. Ndio maana waliimba hapa praise, waliimba wanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mambo yatatokea, utavurugikiwa kweli kweli, utakutana na giza nene, huoni kabisa mbele ya maisha yako. Utakutana na umauti, unaona mauti kabisa. Sasa I am gone, I am finished. Utakutana navyo hivyo. Mambo hayaendi kabisa, maisha ni magumu, kila kitu kama kimesimama, utapitia tu. Sasa mjue sana Mungu wako ili hata kama unapitia hali gani upate kuwa na amani. Sasa ndipo sasa mema yatakapokujilia. Kwa ukae kwenye njia zake, ulijue neno lake, usijue njia zake, alafu ukae kwenye neno lake, kwenye njia zake, ndipo sasa mema yatakujilia. Ina maana kwamba usipokaa kwenye njia zake, kwanza uzijue, alafu uenende kwenye njia zake. Ina maana bila kufanya hivyo tayari umetoka nje ya mpango wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana somo hili ni muhimu sana, muhimu mno. Lazima uelewe halafu uliishi. Imani. Biblia inasema katika Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika. 11:1. Hii screen hapa mbele hamna maneno. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika au kusadiki kabisa, kusadiki kwa hakika kwa mambo yanayotarajiwa, yaliyoahidiwa na Mungu kwenye neno lake, ambayo hayaonekani sasa hivi, lakini uamini kwa uhakika, usadiki kwa uhakika kwamba tayari yameshathibitika, hayajaonekana tu kwenye ulimwengu wa nyama, lakini tayari Mungu ameshayachia. Ikiwa ni ahadi, ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Nikupe mfano mmoja, inaweza kuwa rahisi kuelewa. Bank deposit slip, pay in slip. Unakwenda benki, unaenda kuweka hela, labda kuna mtu anakudai, unaweka hela, au mtu unamdai kaenda kaweka hela, alafu kakutumia ile slip ambayo ina muhuri wa benki, anakuletea. Ulikuwa unanidai shilingi 100,000, bwana, mimi nimeshaweka hela, nimekuwekea. Ameweka lini? Nimeweka juzi. Sasa nimekuja na slip yako bwana, nikupe kabisa. Wewe huna haja ya kwenda benki, lakini ukashakupa ile, unasema aisee, asante sana bwana, nimeona aisee, nimeona. Unaamini, hujaziona zile pesa, hujapewa mkononi, hujaziona kabisa, lakini ile slip imegongwa na muhuri wa benki, unaamini kwa uhakika. Kuwa na hakika mambo yatarajiwayo. Kule unajua kwenye akaunti yangu kuna 100,000 imewekwa kwa sababu ya hii. Halafu uko comfortable tu unaendelea. Aisee, nakushukuru sana bwana, nakushukuru sana. Ah bwana, asante sana, asante. Na unabaki hata kama miezi, wewe unajua kule 100,000 ipo na ipo kweli, kwa sababu ya bank slip. Sasa imani ndiyo pay slip yako, kwamba alichoahidi Mungu sawa sawa na yule mtu kaja kukuambia wewe, nimekuingizia 100,000 na slip hii hapa, na unaona slip hii imegongwa na muhuri na mimi na kila kitu. Hata kama benki ile imefungwa, hata kama imefungwa, serikali haiwezi kukubali watu walioweka hela zao kwenye benki halafu wakazikosa. Watahakikisha wanazipata. Kwa hiyo hela zako zipo tu, na wakati wowote unaweza kwenda kuzichukua. Sasa imani ni sawa na ile bank slip, kwamba una hakika bila kusitasita kwamba so long kuna muhuri hapa, hizi pesa zipo kwenye akaunti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo imani hiyo ya kuamini bank slip ikae kwenye akili zako. Kila unaposoma neno lazima uamini kwamba ahadi za Mungu zote alizozitoa ni kweli na amina, na zile ahadi uzielewe ili upate kuziishi. Hata unapoomba unamkumbusha Mungu, na mwenyewe amesema katika Isaya 43 mstari wa 26, andika 43:26 tusome. Amesema kwamba njooni tusemezane, tuhojiane, mnikumbushe ili mpate haki yenu. Wewe unapokuwa uko katika hali isiyopendeza, unapokuwa na haja ya kitu chochote, maombi yako unayoyaomba ni lazima yaambatanishe na imani kupitia neno lake ambalo ameahidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu muhimu sana. Maombi ya kuomba, utaomba, utapiga kelele, utalia, utafanya nini? Hakuna chochote, majibu hayapo, kwa sababu kukaa kwenye njia zake. Njia zake anasema yeye kwenye moyo anatazama imani. Lakini mnikumbushe basi, tuhojiane, mnikumbushe ili mpate haki yenu. Mnaponiomba haki yenu ni kupokea. Mimi naweza yote, hakuna jambo gumu nisiloliweza. Utapokeaje sasa? Anatazama imani. Kwa hiyo imani ni fundisho ambalo lazima ulijue. Tukatoa mfano, tukasema hivi, imani ni kama pumzi kwa mwanadamu. Bila imani unakufa, mwili unakufa huu. Kwa hiyo bila imani Ukristo wako wewe hauna matokeo, unahangaika tu. Lakini kutengeneza imani ikawa timilifu sio kazi ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi ndogo. Lazima kwanza uamini neno la Mungu ni kweli. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Tutakwenda kusoma Mithali. Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Mtumaini Bwana Kwa moyo wako wote. Maneno mengine, muamini Mungu wako kwa moyo wako wote, ukiamini kwamba neno la Mungu, Biblia, ni Mungu mwenyewe anasema na wanadamu. Maneno yake yamehifadhiwa kwenye maandishi, ndio hii Biblia. Ni Mungu mwenyewe, hakuna neno hata moja liko kwenye Biblia ambalo Mungu hajataka liwepo. Hata kama ni simulizi, wasimulie hao. Wasimulie Ibrahimu ilikuwaje, Yusufu ilikuwaje, simulia. Sasa ukiona Mungu anataka usimuliwe simulizi fulani, lazima ujiulize kuna ujumbe gani hapa? Hata kama ni ndefu namna gani, soma mpaka mwisho. Na ukiona huelewi kuna ujumbe gani, usitulie tu, hangaika, ng'ang'ana mpaka uelewe. Ndio maana akasema ombeni mtapewa, tafuteni ndipo mtapata. Kama huelewi, rudi mara mbili mara tatu. Lazima kuna ujumbe hapa, haiwezekani, haiwezekani ndefu hivi, ni kitu gani hiki? Yusufu ilikuwa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi, mwisho akawa mfalme. Sasa inahusu nini? Lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe. Asema mtumainie Mungu wako kwa moyo wako wote. Ina maana usisite site kwa namna yoyote. Tumainie Mungu wako kwa moyo wako, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Akili ukizitegemea akili zinakufanya una sita sita. Lakini wewe ukishamtumainia kwamba tumaini langu ni Mungu, Bwana ni tumaini langu, hata niacha, hata nipungukia. Alichosema ni kweli. Alisema kwamba hata kwenye moto, miali ya moto haitaniunguza. Japo napitia kwenye moto, mateso ni mazito, naona kabisa kifo mbele yangu, wewe unasema miali ya moto haitaniunguza na hii itapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utengeneze sasa fikra zako, sio kazi ndogo. Ndio maana hili somo wiki ya 4 hii, na tutaingia kwenye semina, ili watu lazima tubadilike, lazima tubadilike. Na ukumbuke shetani hataki tujue, naye yuko kazini, hataki. Ukishajua tu anajua wewe unasonga mbele kiasi ambacho kuna wengine walikuwa hawajaokoka, wakikutazama wewe watatamani na wao waokoke kwa vile unavyoishi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana neno la Mungu linatuambia katika Wakorinto wa pili 4 mstari wa 18, mstari wa 18, Wakorinto wa pili 4:18, anasema hivi: kwa hiyo sasa msiangalie vinavyoonekana, bali mwangalie visivyoonekana, mtafakari mioyoni mwenu visivyoonekana. Sasa hapa huangalii, sasa ni kwamba unahakikisha moyo wako unaufanya upya ili uwe unatafakari visivyoonekana, vilivyoahidiwa na Mungu. Havionekani, havipo, lakini vimeahidiwa na Mungu, hivyo ndio vya kutazama. Anasema kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu hivyo, yani mateso unayopitia, hali unayopitia, majaribu unayopitia. Anasema usiyatazame hayo, wewe tazama Mungu anasemaje, neno la Mungu linasemaje. Na neno la Mungu linakuhakikishia kwamba mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaponya nayo yote, haachi hata moja. Ukikumbuka hivyo Zaburi 34:19, tayari moyo wako unaanza kuwa na amani. Mungu aliahidi Bwana, tena amesema yote. Hebu nisome tena. Unasoma 34:19 Zaburi, anasema huwaponya nayo yote. Anasema kwa hiyo haya ninayopitia yatapita tu, yatapita tu.
Hata kama yakiendelea, lakini ahadi ya Mungu anasema ataniponya. Anasema kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu. Amini hivyo, imani sasa. Uamini ni vya muda tu hivi, bali visivyoonekana ndio vya milele. Hicho alichokisema ni kweli na amina, na kwa milele yote kitabakia kuwa hivyo hivyo. Usisite hata kidogo. Ni lazima utengeneze akili zako hata sasa unaposikia neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Unaumiza moyo wako wewe. Halafu unapoanza kuumia, yuko adui anaitwa Shetani, yeye hupenyeza hofu. Anapenyeza hofu. Hofu ni roho kamili ya Shetani. Sisi hatutakiwi kuwa na hofu kabisa. Tumetoka kule kwa Shetani. Shetani anahangaika kutafuta watu apenyeze hofu. Unatazama mbele kweli huoni kitu, maisha ni magumu. Nifanye nini sasa? Anasema usitazame hayo. We amini kwamba usitazame yanayoonekana, tazama yasiyoonekana. Ameahidi kwamba atakuponya nayo yote, haya yatapita tu. Moyo wako unaanza kusikia amani. Moyo wako unaanza kukwatuka kwatu. Ataniponya nayo yote. Okay. Visivyoonekana ni vya milele. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudi nyuma kidogo, 4:17. Hiyo hiyo Korinto wa pili 4:17. Rudi nyuma kidogo. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu. Dhiki zetu, majaribu yetu, mateso yetu tunayoyapitia, hayo ni mepesi tu, tena ni ya muda mfupi, yanatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Ina maana kwamba utakapokuwa umeelewa, halafu ukatengeneza moyo wako, ukakubali kwamba huyu Mungu anajua ninayopitia, kayaachilia. Usianze kumtazama shetani. Mungu anajua wewe ni mwana wa Mungu. Mungu yuko pamoja nawe, ameapa sitakuacha kabisa wala sitakupungukia kabisa. Waibrania 13:5, andika tu, atusomi. Ameshaahidi huku nyuma katika Yoshua 1 mstari wa 9 akasema, anasema sio mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wewe, mimi niko pamoja nawe kokote uendapo. Chochote unachopitia, ukishaokoka, hali yoyote unayopitia, usifikiri Mungu hajui. No, Mungu anajua, Mungu anaona, Mungu kaachilia. Na wakati wote Mungu ana makusudi mema na wewe. Wakati wote tengeneza akili yako, na hapo utaanza kuwa na amani. Anasema hiyo dhiki yetu ni nyepesi tu, wewe unaona ni nzito, lakini Mungu anakuambia no, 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 wewe vumilia, vumilia tu. Kweli kuna maumivu, kweli daktari anakuambia sijui nini sijui nini. Daktari ni mwanadamu tu. Mungu anaweza kageuza hali yoyote, anaweza kaisitisha, anaweza kaigeuza hali yoyote ikawa vyovyote, kwa wakati wowote, kwa namna yoyote, hakuna wa kumuuliza. Si mbona nimepona, mbona nimepona sasa na mimi sijatumia dawa. Mungu anaweza yote, hakuna jambo gumu asiloliweza. Ikae kwenye kinywa chako, kwenye akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hayo ni ya muda wa kitambo tu, ameahidi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu anatujali. Lazima ufahamu hivyo, halafu usonge mbele ukiwa unajua kabisa kwamba sisi ni roho, tunatakiwa tubaki rohoni. Mwanadamu ni roho. Mungu alimuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, in his image, kwa sura yake, and likeness.
Kama Mungu alivyo na sisi katuumba hivyo hivyo. Sisi ni Mungu ni roho na sisi ni roho. Lakini sisi ili tuishi duniani tumeingizwa kwenye mwili ambao ni kama nyumba. Kwa hiyo yanayotokea yote ni ya kiroho. Yaliyoandikwa humu kwenye Biblia ni ya kiroho. Unatakiwa uyapokee, uyaelewe, uyaamini, uyapokee kupitia imani. Daraja la kupokea neno lolote kwenye Biblia, daraja lake ni imani. Pasipo imani hupokei chochote. Sasa ukisha kuwa na imani, ahadi zote zinatimilika kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio unapokea, unaishi yale maisha ambayo yameainishwa. Sijui kama nimeeleweka, sijui nitumie Kiswahili gani. Nasema hivi ni kwamba lazima utengeneze fikra zako, utambue kwamba mimi ni roho, mwili ni nyumba ambayo nimewekwa ndani yake ili niishi duniani, lakini wewe ni roho. Na ndio maana mwili ukifa, mwili wako ukifa, wewe upo bado hai, ni mwili tu uliokufa. Na kama ni mwili tu uliokufa, ina maana kwamba hata kama kwenye msiba watu watasema jamani, mwili wa marehemu huo, mwili wa marehemu unakuja, watu wanasimama, mwili wa marehemu. Ina maana sio wewe unayekuja, ule ni mwili tu, ni gamba tu, ni boksi lile. Kwa hiyo mambo ya rohoni yanadhihirika katika ulimwengu wa nyama kupitia imani. Imani yako ndio inageuza yale ambayo yameahidiwa katika roho ili yaweze kudhihirika kwenye ulimwengu wa nyama. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Tutakwenda kusoma Warumi 8 mstari wa 5. Warumi 8 mstari wa 5. Warumi 8 mstari. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho huyafikiria mambo ya roho. Hapo nafikiri imeeleweka, sina haja hata kueleza. Ukiwa unafikiri fikiri mambo ya kimwili, utakwenda kimwili hivyo hivyo. Yale ya kiroho hayawezi kudhihirika. Bali wale waufuatao roho wafikiria mambo ya roho ili yadhihirike. Sasa wewe unakaa huko mwilini tu, huko mwilini, huko mwilini tu. Twende mstari wa 6. Mstari wa 6 mbele yake hapo. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Bwana Yesu asifiwe. Roho inakuletea amani ukiwa unatafakari kila kitu kiroho. Unaacha mambo ya mwili, unatamani, unatafakari kiroho, kikoje hii ahadi hii ikoje kiroho, hutazami kwenye mwili. Kwa hiyo mambo yanatokea kwenye mwili haya, unapoyatafakari nakwambia usiangalie hayo, tazama yasiyoonekana. Hayo ya mwili kule kwenye moyo wako kule, no, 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 no. Tazama yasiyoonekana, yale ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Hayo, bali nia ya roho ni uzima na amani. Uzima ni maisha. Mambo ya rohoni nataka tuenjoy maisha. Hatusomi, andika Yohana 10:10. Utaenda kusoma mwenyewe Yohana 10:10. Yesu alisema mwivi anakuja, shetani anakuja ili aharibu, abomoe, anaiba, abomoe na kuharibu. Mimi nimekuja ili muweze kuenjoy maisha. Sasa ndio akatumia neno uzima na muwe nao tele. Bali nia ya roho ni uzima na amani. Unaenjoy maisha tena unakuwa na amani saa zote, hata kama kuna majaribu, hata kwamba si una ugonjwa fulani ambao unaona kabisa ugonjwa huu utanimaliza huu. No way. Geuza fikra zako. Usipogeuza yanaweza kukupata kweli. Lakini ukishatengeneza upya Na kuona kwamba na hili litapita, haya ni ya mwili tu. Nakwambia hivi, Mungu mwenyewe ndio kwanza atakuwa amekutengeneza, amekushepu wewe, amekufinyanga ili umwamini Mungu zaidi. Mungu ni roho, unamwamini Mungu kwa mambo yote ya kiroho. Haya ya mwilini haya yatapita tu. Mungu mwenyewe anajua na anaweza akageuza, anaweza akasitisha, nitakuwa mzima tu. Kile ndio kinafanya sasa itokee uzima wako, itokee. Mungu anasitisha, Mungu anageuza kwa wakati wake. Kwa wakati wake, maana anafanya vile kwa makusudi, atengeneze imani. Hivi kungekuwa hakuna matatizo, hakuna majaribu, hakuna mateso, hakuna maumivu, Mungu wa nini? Mimi nauliza, Mungu wa kazi gani? Sasa kila kitu sasa hivi poa au vipi? Mambo vipi? Poa. Yaani hakuna Mungu wa kazi gani sasa? Ili tujue kama Mungu yupo na tunamhitaji, tumtegemee Mungu. Ndio maana unapitia nia yake atengeneze hii imani, sababu imani akiitengeneza hii kupitia mateso, kupitia majaribu, wewe unazidi kuimarika, unazidi. Shetani anashindwa kabisa, anakimbia, anasema huyu, ai, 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 huyu siwezi hata kusogea, sisogei, ngoja nikatafute mwingine. Anataka umwamini Mungu 100% bila kusitasita. Kwa hiyo atakupitisha tu, na kila mmoja anapitia, hata sasa kila mmoja anapitia. Na Mungu sio kama hakupendi, actually ndio anakupenda. Ndio upendo wako unadhihirika kwenye majaribu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Twende Warumi 8:7 sasa. Twende 7. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Mwili hauwezi kutii, umetawaliwa mwili na shetani. Sasa wewe ni roho, umeshafanywa upya. Kwa hiyo mwili una udharau, lakini ni ngumu sana kwa sababu ndio umekaa ndani ya mwili. Twende mstari wa 8. Wa 8. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Biblia Bwana tunasoma alafu tunashindwa kuelewa. Huwezi ukampendeza Mungu. Kila kitu unafikiria kwenye mwili. No, nenda kwenye roho. Sema yuko Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. I have the nature of God. Alivyo Mungu na mimi ndio nilivyo. Hii sio sehemu yangu. Hili ni jaribu. Na kama ni jaribu, ina maana ni kama mtihani. Kuna kushinda na kushindwa, si ndio? Kuna kushinda mtihani au kushindwa. Kwa hiyo wewe lazima ushinde. Unashinda vipi? Unatizama kiroho, hutizami kimwili tena. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Nyinyi ni roho, mbona bado mnabaki kimwili nyinyi? Mtihani sio mbaya. Mtihani unakusaidia wewe uweze kuchimba zaidi ulichofundishwa, ili uweze kuwa mkamilifu. Uende form 5, uende form 1, uende chuo kikuu. Mtihani sio mbaya, lakini wanafunzi hawampendi mwalimu. Kila siku amekuja na testi zake, kashika testi, leo tunafanya testi, sema mnaona huyu, yani huyu mwalimu huyu bwana anapenda testi, testi, mitihani, mitihani, yani mimi simpendi huyu. No, lakini ile inakusukuma wewe uweze kusoma, urudie rudie kile ulichokisoma ili ukamilike. Ukimaliza shule ukienda kufanya kazi kule, utumie kile ulichofundishwa ili kikusaidie wewe katika kuishi maisha ya mafanikio. Wewe unakasirika, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopitia wewe, anza moyoni mwako kufurahi kwamba hapa ninatengenezwa. Sasa lazima nishinde huu mtihani. Huu mtihani humu hakuna kufeli. Lakini nashindaje? Imeandikwa. Imeandikwa kwamba tusitazame vinavyoonekana, tutizame visivyoonekana. Unaanza kumpendeza Mungu sasa. Anasema Wale wanaoishi kimwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wanaompendeza Mungu wanaoishi kwa imani. Kwa hiyo unajua kwamba aha, nitoke kwenye vinavyoonekana niende kwa visivyoonekana, ili kusudi visionekana ni nini? Sema amesema kwamba hii hali itapita tu, Bwana hutuponya nayo yote. Imeandikwa katika Zaburi ya 23, Bwana ni mchungaji wangu, sitaogopa chochote. Kristo Yesu mchungaji wangu yuko ndani yangu. Tayari moyo wako unatulia. Mungu akitaka kukupeleka kiwango kingine cha juu, akitaka kukufanikisha, lazima akupitishe kwenye moto. Lazima upitie majaribu, maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hakuna kitu kizuri kinachopatikana bila gharama. Na lazima ujifunze kuvumilia. Maumivu sio kama hayapo, yapo, lakini anakwambia uvumilie. Hebu tafakari. Kiswahili tu, Kiswahili cha kawaida tu. Nasema mvumilivu hula mbivu. Ina maana usipovumilia huwezi kula mbivu, huwezi kukutana na baraka. Kama ni tunda utakula bichi. Lazima uvumilie mpaka likomae. Mvumilivu hula mbivu. Unavumilia, unakuja unatazama kama ni embe, unatazama hivi unasema ah, hii bado. Unavumilia, unarudi tena unakaa siku tatu, hebu nichungulie kwanza nione. Haijaiva kweli? Haijaiva. Unarudi, lakini utakula mbivu kama utavumilia. Kiswahili cha kawaida tu. Kama ni mnazi unakwenda hamna dafu. Mwaka wa 4, mwaka wa 5 hakuna, mwaka wa 6 hakuna. Mwisho umeshakuwa mtu mzima, unakuja unatazama hivi ndio unaona madafu yameanza. I say, miaka yote hii. Lakini madafu yatakapoanza yataendelea, umepalilia hukupalilia, kuna mvua hakuna mvua, madafu yatakuwepo tu mpaka unakufa, na watoto wako watakuja kula nazi hizo, na wajukuu zako watakula. Mvumilivu hula mbivu. Haleluya. Natengeneza akili yako ujifunze kuvumilia, kuna faida mbele. Hakuna uvumilivu ambao unavumilia usiwe na faida. Imesema Biblia, mtaka cha mvunguni, mtaka cha mvunguni inakuwaje? Lazima iname. Wewe hutaki kuinama, utakaje cha mvunguni? Huwezi ukipata. Kwa hiyo kuna kitu cha maumivu utafanya, kuna kitu kisichopendeza lazima ukifanye ili kusudi upate kile unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni Waswahili tu, tena sio Biblia, Waswahili tu. Sasa kama hawa Waswahili wanaona hivyo, no pain no gain. Kama umenenepa hueleweki, unapita tumbo limetokea hivi, unashindwa hata kutembea, unapumua hivi, lazima ukafanye mazoezi, au sivyo utaumwa, utakufa. Na ndio maana watu wanalipa hela hapo, walipe pesa alafu wafanye mazoezi. Utawaonea huruma ukipanda pale ukakaa ukawatizama, utawaonea huruma. Mtu anakimbia kwenye mashine, shingo kaweka hivi, anatia huruma, ukimtizama anasema pole, asante. Anataka nini? Apungue. Wengine wako kwenye aerobics wanaenda hivi, wanaenda hivi, wanaenda hivi, wanaenda hivi, wote wanatafuta kitu, lakini hakipatikani kitu kizuri bila maumivu. No pain no gain. Na hiyo lazima ujue Mungu amefanya makusudi. Hakuna mtoto bila mama kubeba ujauzito miezi 9. Hakuna. Fanya ujanja wako wote, mpige sindano huyo mama, piga sindano sijui, lazima miezi 9 ifike. Akijifungua miezi 3 5 hakuna mtoto. Sasa unamwambia daktari, naomba unipige sindano au dawa yoyote ile ili kusudi ningepata ujauzito yani wiki moja tu nijifungue. Hakuna hiyo dawa, hakuna. Kwa hiyo lazima kitu kizuri chochote utapitia maumivu.
Utapitia dhiki, shida za kila namna, utapitia tu. Hata gauni nzuri, shati nzuri, suruali nzuri, suti nzuri, unatoa hela nyingi zaidi. Ilikuwa hela zako umezipanga, si ukajengee ukafanye nini, lazima uzipunguze zile, zinakuumiza. Lakini suti nzuri hiyo, gauni nzuri hiyo, kiatu kizuri. Ni nini unapata bila gharama, bila maumivu? Ni kitu gani hicho? Ni principle ya Mungu. Hivi vingine tunadharau. Sasa nakufundisha ili kusudi uweze kutafakari unapopitia matatizo ya namna yoyote, hata kama ni huzuni, unapitia huzuni nzito, unaona kabisa yani mimi jamani, kwa nini lakini mimi nimekosea wapi? No, Mungu ndio anakupenda. Unajua Mungu ananipenda sana, ananifinyanga, ananiandaa, ananitengeneza, ananichonga ili kusudi nikae mkao ambao utakwenda kuleta mafanikio mbele yangu. Kuna kitu kizuri mbele yangu, hata kama ukijui. Kuna kitu kizuri, kuna mahali utaimarika mpaka utamkumbuka Mungu, utamshukuru. Huwezi kufika, huwezi kushinda bila kushindana, haiwezekani. Umeshinda nini bila kushindana? Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende 8, turuke mpaka 14. Tutakaa sana hapa kwa sababu Paulo alikuwa anaandika vitu vizuri sana. 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wewe mwana wa Mungu unatakiwa uenende kiroho tu, usitazame vinavyoonekana. Nenda kwenye neno la Mungu. Kiroho kuna nini? Haya ninayopitia yako kwenye neno la Mungu kweli? Tafuta. Nenda 14. Yes, nenda 14, nenda 15. Kwa kuwa hamkupokea tena, underline neno hilo, hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Jamani, hofu ndio inatuharibia sana maisha. Hofu inafanya watu wanaanzisha biashara wanafunga. Siku zote anaanzisha wanafunga. Hawajui shetani anapenyeza hofu kwenye maisha yako. Uwe na imani kwamba wewe umeshashindiwa. Tutakwenda kusoma hapo mbele. Umeshashindiwa, wewe ni mshindi wakati wote. Tatizo lako wewe unakubali hii hofu. Lakini anasema hatukupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Wana ina maana Mungu wako anakupenda sana, saa zote anakuwazia mema, saa zote anafurahia wewe ukiishi maisha ya amani na mafanikio. Ndicho anachokitafuta yeye, akuone kule. Anajua hata wewe ukiishi hivyo, kuna wengine wamefungwa kule, wakikuona wewe watatamani na wao waokoke. Kwa hiyo atakutumia, utatoa wewe shuhuda kwamba maisha yako yalikuwa hivi zamani na sasa yamekuwa hivi. Kwa hiyo kuna watu wanatamani kujifunza kutoka kwako, akufanikishe. Bwana Yesu asifiwe. Mmefanyika kuwa wana. Ukiwa mwana ni mrithi, wewe ni mrithi, umerithi mambo ya Mungu yote. Unajua Mungu ameumba vyote vilivyoumbika, vilivyo duniani vyote vimeumbwa na Mungu na ni vya kwake. Ukirithi ina maana unatawala vyote vya ulimwengu hapa. Lazima ujijue. Ukijua hivyo ndipo utakutana na wepesi. Kama ni biashara, ujue wewe sio mtu wa kushindwa kwenye biashara. Jamani, watu wengi sana sana sana, mpaka nasikia huruma, wanaanzisha biashara wanafunga. Lakini kinachowatesa ni nini? Hofu. Hofu inawapelekea kukata tamaa, inawapelekea kuacha, kushindwa. Lakini kitu kinachoitwa kushindwa si sehemu yako wewe. Hiyo hofu hiyo, wewe endelea, ujue Ujue, uanze kutizama nakosea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nakosea wapi? Kwanza unamshukuru Mungu, Baba, ninaamini hata hali hii ninayopitia katika biashara yangu, wewe unaijua, wewe unaona na unaweza kuigeuza. Baba, naomba ile roho ya hekima na mafunuo unifunulie, nipate kuona madhaifu ambayo yako kwenye biashara yangu. Ni nini? Kazana hapo, nifunulie. Kufunuliwa ina maana kuna kitu kimefichwa, sasa kiwekwe wazi ili ukijue kile ushughulike nacho. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanyika kuwa wana. Baba anampenda mtoto wake, anampenda sana mtoto wake. Yaani Mungu anasema anatupenda sisi upeo, anatupenda kupita akili na fahamu zetu. Ita, muite Baba, anasema ambayo kwa hiyo twalia Aba. Muite Baba. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako sasa. Unaanza kukiri kwamba biashara hii Baba nimeikabidhi mkononi mwako, naisalimisha mkononi mwako. Baba, fungua macho yangu ya moyoni. Kuna macho haya ya kutazama vinavyoonekana, macho ya moyoni haya ndio yanaona vitu vya rohoni. Macho yangu ya moyoni nipate kuona madhaifu gani yako kwenye biashara yangu, ni wapi nakosea, kwa namna gani kuna makosa. Na Mungu anafanya vile ili kukudiscipline. Lakini wengi kwa sababu tunakosa maarifa ya kujua kwamba bado Mungu anakupenda, kaachilia matatizo. Jamani, changamoto kwenye biashara ziko kwenye biashara kila wakati zipo, lakini jinsi unavyoshinda ndivyo unavyokuwa. Biashara itakuwa na wewe mwenyewe unakuwa katika kuvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Unafunga funga biashara, umeshafunga. Nataka kwenye semina ile, tukianza semina ile, kila mtu afungue biashara. Tutafundishana. Matatizo lazima yaje, lazima yawepo, lakini wewe usifunge. Jitazame ndani yako kuna kitu gani. Haiwezekani unachukua hela za biashara unaenda kutoa mchango wa harusi. Wale maharusi wakinisikia watanilaani kweli. Mtu katuharibia kabisa. Yule jamaa alisema atatoa hela ya mchango, atatoa kweli? Lakini imebidi niseme. Nataka kusema kwamba hakuna discipline. Lazima uweke mshahara kwenye biashara yako. Mshahara wako shilingi ngapi wewe? Na unategemea biashara ina ukubwa gani? Na biashara tunaanza kwa udogo, lakini unakula umo umo, kila kitu unatoa kule kule. Utoke. Jamani, ikifa ile biashara unashangaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa Warumi 15. Ngoja tuende mbele kidogo. Tuende mbele kidogo kwa sababu nataka tujifunze, tujue nguvu ya imani jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 14. Twende 16. Twende 16. Rumi 8:16. Roho mwenyewe atushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni tu watoto wa Mungu, wana warithi, hatutikisiki na chochote. Sisi ni wana wa Mungu. We've got the nature of God. Uungu wote uko ndani yetu. Tunaamrisha vitu vinatokea. Unatamka kwa ujasiri, kwa imani, vitu vinatokea. Twende 18. 18. Kwa maana nayahesabu, msikie Paulo sasa. Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Na wewe huu mstari uandike, utamke. Haya ninayopitia mimi nayahesabu kwamba si kitu. Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu nikifananisha Na utukufu nikifananisha na kile kizuri kilicho mbele yangu. Si kitu, acha niteseke, nitavumilia. Nitavumilia tu. Lakini unavumilia wakati una amani. Kwa sababu unajua kuna kitu na lazima kipo. Huwa tunaharibu kisitokee hicho kitu kwa sababu sisi tunalalamika, tunanungunika, tunakata tamaa, tunaacha. Mateso yanaendelea. Lakini ufunguke leo kwamba si kitu haya mateso ya wakati huu wa sasa, si kitu kama nikifanisha na utukufu utakaofunuliwa kwangu hapo mbele. Hujui mbele yenyewe ni lini. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu miaka 17 na kutia nguvu, usikate tamaa. Sasa mbona inaendelea? Mbona utukufu wenyewe siuoni? Tumesoma mstari ule kweli, lakini sasa mbona utukufu wenyewe mbona siuoni jamani? Nateseka hivi sasa mpaka lini? Jinsi unavyozidi kuendelea kuvumilia ni kama ule mnazi umeupanda, unavumilia miaka 10 ndio inaanza kuzaa. Lakini ikizaa utavuna kwa miaka 50. Na wewe hivyo hivyo uwe na amani tu. Yusufu hakulalamika, hakunungunika. Alichokifanya yeye ni kwa anaamini kuna kitu kizuri kinakuja. Kuna utukufu wa Mungu nitakwenda kuuona. Nitamshukuru Mungu, nitamshangaa Mungu. Umetengeneza akili zako, unajua tu kwamba kule kuna kitu sikijui. Yeye hakujua, aliota tu wamemuinamia ndugu zake, imetosha. Unatazama kule mbele, huoni kabisa, ni giza. Asema we endelea. Haya, na maana na ya hesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu chochote hii, kama nikifananisha na ule utukufu uliokuwa mbele yangu. Moyo unafanya unatulia, unakuwa na amani. Unapofanya hivyo ndipo sasa Mungu anaona yes, huyu anakaa kwenye njia zangu, anakaa kwenye neno langu, huyu anaanza kunijua mimi kwamba hayo mateso anayopitia mimi nayajua, na wewe ni mwanangu na kujua. Kuna mzazi gani anafurahia mtoto wake akiteseka? Hakuna. Lakini wakati mwingine unamchapa mtoto ili umdiscipline. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwacha hivi hivi unamspoil mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Acha yaendelee, yaendelee kabisa. Waisraeli Mungu aliwaokoa kutoka Misri utumwani. Ni sawa na sisi tumeokoka, tumeokolewa kutoka kwenye utumwa wa shetani. Wametoka pale Waisraeli, anawapeleka nchi ya ahadi ambayo amewapromise kwamba ile nchi ile nitaenjoy sana, kutakuwa na maisha mazuri sana. Lakini Mungu alipowakomboa pale, Musa wapeleke hawa, akaamua kuwapeleka kwenye njia ndefu. Yaani ni kama hapa mnaenda Dodoma kwa mguu, mko milioni 3. Wako milioni 3 hawa wanaenda, wengine wamebeba mbuzi, wengine wamebeba kuku, sijui nini, sijui nini. Sasa tumekombolewa kule kwenye utumwa, tunaenda nchi ya ahadi. Musa ndio anawaongoza. Mungu aliamua awapitishe njia ndefu kwa sababu walikuwa ni watumwa, hawana ujasiri. Kila wakati wamejaa hofu, maana wamezoea kufokewa fokewa kule na nini, wewe sijui nini, wewe sijui nini, wengine wanatandikwa, wengine wanauawa, wanafanya nini. Kwa hiyo wana hofu, hawa watu hawa saa zote wamejaa hofu hawa, na wakomboa sasa, ili sasa nigeuze fikra zao, wajitambue kwamba wako huru, hawakamatwi tena na wale wa Misri wale kule, hawakamatwi. Niwafanyeje hawa? Nitawapitisha njia ndefu, ili humu njiani niwekwe vikwazo, niweke majaribu ya kila namna wakutane nayo, halafu ili nijenge ule moyo wa ujasiri, moyo wa kujiamini, ili watambue kwamba mimi nipo. Ni lazima niwapitishe kwenye hali ngumu huko wanakoenda, ili niwatengeneze. Halafu akifika kule, kuna watu wanaishi kwenye ile nchi ya ahadi, Kuna watu wanaishi na mijitu ile ni mikubwa kweli kweli, hawa watashindwa kuingia kule kama hawana ujasiri. Wakifika wataogopa, watauawa wote. Sasa safari inaanza, kawapitisha njia ambayo wanakutana na bahari. Ni mpango wake, anataka wamwamini. Na wewe Mungu anakupitisha kwenye matatizo makubwa ili apate kukuonyesha kwamba yeye anaweza kugeuza hiyo hali. Sasa anapisha, wanaona maji, wanaambia wewe Musa, sasa unaona maji haya, sasa tutapita wapi? Anasema tulieni, tulieni, mtamuona wokovu wa Mungu, mtauona. Hapa tutapita hapa. Sema wakapinduka nyuma hivi, wanaona farasi wanakuja kule. Sema unaona sasa hao wanakuja kutukamata, tunapita wapi? Sema tulieni. Mungu akapeleka maji kushoto, akapeleka maji kulia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja eh? Sikiliza vizuri simulizi, itakusaidia. Kushoto, kulia. Sasa namuuliza huyu Musa, sasa yale maji yakirudi je? Sawa, maji yameenda huko, lakini yakirudi tutakufa. Nimesema hivi, Mungu atawapigania hata kama nyinyi hamjui. Tulieni tu, Mungu atawapigania. Mimi sijui, lakini kuna kitu atafanya. Nendeni tu. Jamani, wakipinduka nyuma wanaona wanazidi kukaribia. Hao wanaingia, wanakwenda, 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 wanashangaa. Mungu alifanya vile ili awaonyeshe nguvu zake kwamba mimi I can change anything. Nikabadilisha, nikafanya upya, naweza. Na mtashangaa. Mtashangaa tu, mtaulizana, imekuwaje? Ya jamani, jamani, Mungu yupo. Ndio anachotaka, atengeneze wewe kumwamini Mungu, atengeneze wewe kuvumilia. Haya, pita, tunakwenda, wanakwenda, wanakwenda, wanafika mahali upepo unakuja kwa nguvu kweli, unawapiga shati, gaoni, kanga sijui zinakimbia, zinapeperuka hivi. Wanaambia Musa, upepo unaona tunakufa. Anasema tulieni nyinyi. Hawakujua wale kama ule upepo ule unapunguza spidi ya wale wanaokuja na farasi, wale maadui wao. Unapunguza spidi yao, wanakuja nao wanapigwa usoni hivi. Ukipigwa usoni hawawezi kuwafikia. Kwa hiyo mwingine kaanguka, mwingine hivi, anapanda tena, anakuja, anawapumzisha wale. Walipokuwa wameingia kwenye maji wote, yale kule nyuma maji yakarudi. Wanapinduka nyuma, wanaona wote wanaelea, wamekufa. Sema ha, jamani. Lakini huku mbele ni njia imenyoka tu, wanakwenda, wanakwenda, wanakwenda. Walipovuka wakasema ha, ha. Musa, kweli Mungu yupo. Wameandika pale wimbo wa kumsifu Mungu, wanamsifu Mungu, wanamtukuza Mungu, wanasema wewe Mungu unaweza yote, hakuna jambo usiloweza, wewe ndio Mungu wa kweli, wewe wanamsifia. Lakini baada ya siku tatu Biblia inasema 3 days after wakakuta maji machungu, wakaanza kulalamika tena. Mwiko kulalamika, mwiko kulalamika. Mungu anaweza yote, Mungu anaona, Mungu anajua, Mungu anafanya kwa makusudi, kwa faida yako wewe, ni kwa faida yako. Amini hivyo. Unaamini huamini? Unaamini eh? Hebu tamka, unaamini huamini? Ukiamini maisha yako hawezi kubaki kama yalivyo, kwa sababu lazima akupitishe. Alipofika pale maji yale machungu, Musa kaweka kijiti, maji yote yakawa mazuri. Wanaenda tena majaribu mengine, wanalalamika. Kwa sababu ya kulalamika kwao, safari ya siku 40 iliwachukua miaka 40. Halafu wale milioni 3, nisikilize vizuri, milioni 3 walioanza safari walikufa wote njiani kwa kulalamika kwao, wakafika wawili tu. Wawili tu. Kama unasoma Biblia yako vizuri, walituma watu, hebu katazameni kule watu kule tunakoenda wakoje? Wawili tu wakaja kusema, wale tu, wengine sema, ay, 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 ile mijitu ni mirefu, ni mikubwa, mipana, hatuiwezi kabisa. Wamekata tamaa. Wakasema, kama hivyo mimi siendi bwana, kama hivyo siendi. Lakini wawili wakasema no, wale tunawapiga tu. Sema sisi tunaonekana mapanzi, yani kama mapanzi tumekondeana kondeana namna hii, tutawaweza wale? Anasema sio sisi, Mungu yupo.
Biashara yako usiache, usifunge, usikubali. Ni shetani huyo. Nakwambia biashara yako, maisha yako, hata kama wewe unatafuta kazi, nakwambia Mungu si ajabu hataki ufanye kazi uajiriwe, hataki ufanye biashara, sio kuajiriwa. Sasa wewe unakata tamaa, unasema natafuta kazi na bahasha yako, unaenda hapa unakosa, unaenda hapa unakosa. Unatakiwa ufanye biashara. Mwambie akuconnect na mtu akupe mtaji wa kuweza kuanza biashara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuwatizame hawa Waisraeli waliofika kule, wale wawili na waliozaliwa njiani miaka 40, aliozaliwa miaka, jamani, miaka 40 si mtu mzima kabisa, si mtu mzima kabisa. Sasa ndio waliobaki. Wengine wale wote walioanza safari wamekufa wote, wamebaki hawa wawili kwa sababu ya kulalamika na kunungunika. Lakini sasa hebu taifa la Israeli likoje sasa hivi? Hakuna, wale ni watu wa vita, si ndio? Au sio kweli? Ni watu wa vita, dunia nzima inaogopa, Marekani inawaogopa, Urusi inawaogopa. Ni watu wa vita. Wale ambao wamekwenda kule Israeli wameona kila mwanadamu, kila anayekwenda shule lazima aende jeshini, kama ilivyokuwa Gatua National Service. Wao kule ni lazima miaka 3 unakwenda jeshini. Kila mtu, kila raia 3 years uko jeshini. Ni wakakamavu. Vita, yani wao vita wanasema we njoo tu, we njoo tu. Utakutana na watu wanasema damu yangu inachemka, nataka niue mtu, nataka niue mtu. Na atokee tu hata mmoja. Wanakuja lini hao? Waje hapa tuwaonyeshe. Kila mtu yuko hivyo, wakakamavu. Na jamani, katika biashara nawaambieni ukweli, katika biashara huwezi kushindana na Mwisraeli. Walioko Marekani, matajiri wakubwa sana Marekani ni Waisraeli. Hata huku Afrika ni Waisraeli. Kulikuwa na Waisraeli hapa mjini walikuwa wanauza furniture pale Kisutu, wanaitwa nini wale? Walikuwa wanauza furniture pale Kisutu pale. Delma. Wana mabranches Congo, wana branches Zambia, wana branches South Africa, sijui nini. Si bado wapo mpaka sasa? Bado wapo eh? Sasa wale wala sio Waisraeli. Wala sio Waisraeli, lakini ni neighbors wa Waisraeli. Wamejifunza ukakamavu, wamejifunza ule ujasiri, wamejifunza kuwa na discipline. Jamani, wale mmekwenda wenyewe watumishi, mmeenda mmeona wale watu jinsi walivyokuwa wakakamavu. Hawaogopi kitu wale. Kwa sababu wamepitia kule, wametengenezwa na uzao wao wote mpaka sasa uko hivyo hivyo. Kila mmoja. Mateso, majaribu, dhiki, ugumu wa maisha, wote huu ni kwa ajili ya faida yako. Kuna kitu mbele. Mungu anakupenda, anakuandaa, anakunyenyekesha. Sio unafika kule mbele unaanza kudharau watu wengine huku nyuma. Unadharau, mcheko wako unabadilika. Zamani ulikuwa unasema siku hizi yaani kwa sababu ya pesa zako unadharau watu wengine nini, hutoi msaada, upo upo tu. Na ukitoa msaada lazima waje waandishi wa habari wakupige picha itoke kwenye gazeti, watu wajue kwamba fulani katoa msaada. Unanyenyekeshwa ili ufanye kutoka moyoni mwako, sio kwa kutafuta sifa. Atakupeleka kule juu, lazima akuandae. We hutaki sasa, utabaki hivyo hivyo. Hofu sio sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kukata tamaa sio sehemu yako. Wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Lakini hebu tutizame maonyo dhidi ya imani au maadui, adui wa imani. Adui wa imani ni nini? Kwanza kabisa ni kushindwa kuliamini neno la Mungu na ahadi zake. Ukishindwa kuamini neno la Mungu na ahadi zake, huwezi kuwa na imani. Mfano mmoja, Wakorinto wa pili 5:17. Tukaenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Wakorinto wa pili 5:17. Haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Je, unaamini? Unaamini wewe ni mtu mpya, sio wa kawaida? Unaamini kwamba Yesu yuko ndani yako na Mungu wa mbinguni yuko ndani yako na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, nafsi zote tatu ziko ndani yako. Huwezi kubaki kama ulivyokuwa kabla hujaokoka. Lazima kuna badiliko kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatakiwa uwe jasiri, ujitambue, uwe jasiri. Kushindwa sio sehemu yako. Lazima ujitambue. Sasa kushindwa kuliamini neno la Mungu katika ahadi zake. Twende Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4. Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4. Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Sisi ndo tumezaliwa upya. Tumezaliwa upya tuliookoka. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda. Kushinda hapa inaziba pale. Ndio kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Huwezi kuushinda ulimwengu bali kwa kutumia imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako ndiyo unajitambua wewe ni nani. Wewe ni mshindi, umeshashindiwa. Tusome haraka haraka basi Rumi jamani. Tusome Rumi 8:35 mpaka 37. Tusome haraka haraka ujue wewe ni mshindi, umeshashindiwa. Wewe sio mtu wa kushindwa katika kitu chochote, katika hali yoyote, hata kama ni maumivu, hata kama ni mateso, hata kama ni huzuni, chochote kile, wewe ni mshindi, utashinda tu. Rumi 8:35 mpaka 37. Imezima. Oh my God, pale hamna kitu. Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Nenda inayofuata 36. 36 inasemaje? 30, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinja. Twende tena 30 inayofuata. Lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Wow, wow. Unaamini? Unaamini eh? Wewe umeshashindiwa tayari, yani ushindi uko ndani yako kiroho tayari. Hatujui, hatuamini, tunaogopa ogopa. Hakuna kuogopa. Usiogope kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja niende haraka haraka. Ya tatu, kusitasita. Ile ilikuwa hofu. Hofu tumeshasoma kweli? Hapana. Ya pili ndio hofu eh? Hofu ya pili, hofu na kukata tamaa ni ya shetani hiyo. Hofu si sehemu yetu tena. Hofu tufanye tukate tamaa. Tunasoma mstari Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 mpaka 11. Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 mpaka wa 7. Sura 6 mpaka ndefu sana. Basi nyenyekeni chini ya mkono wake ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Endelea. 7.
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Jinyenyekeshe unapokuwa kwenye hali isiyopendeza. Jinyenyekeshe mbele ya Mungu wako, ukimwambia kwamba mimi siwezi, wa kuniwezesha ni wewe tu. Msaada wako kwangu mimi haukomi, siku zote nakuhitaji wewe, ndiye wa kuniwezesha pale ninaposhindwa. Ukimtwika yeye fadhaa zako zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yako. Baba, najua wewe unaweza, ninaamini wewe unaweza yote, hata hii ninayopitia wewe unaweza. Mapenzi yako yatimie. Nenda 8, haraka haraka, muda hakuna. 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Sio kummeza, yani hata hapa tulipo wamejaa, shetani amejaa. Nia ni kuwafanya watu wasinzie, watu wasielewe, watu wasiamini, wanahangaika hapa. Anasema hivi, mkeshe, yani muwe na tahadhari wakati wowote. Ukiona hofu ujue ni shetani, pale pale unakataa. Hofu sio sehemu yangu. Hofu sio sehemu yangu, mimi siogopi chochote. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi nimeshashindiwa. Bwana yuko ndani yangu. Unajitamkia, unashangaa kile ule hofu yako inaanza kufifia. Anasema kama anazunguka zunguka, anatafuta aingize hofu kwa nani? Mstari wa 9, mstari wa 9. Basi nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Kwa sababu unajitambua, unakuwa thabiti katika imani. Kwa sababu unajitambua, unasema shetani ushindwe katika jina la Yesu. Huniwezi mimi. Hofu sio sehemu yangu. Unajitamkia mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu wengine walioko duniani. Unachopitia wewe, kuna mamilioni ya watu inapitia Mexico, Marekani, Japani, China, nini, mamilioni ya watu wanapitia mateso hayo hayo. Usilielie ovyo. Twende mstari wa 10. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu. Eish, imekata tena. I don't know what's wrong with this thing. Na huko hakuna kabisa. Wa. Anyway, utasoma mwenyewe mpaka mstari wa 11, andika hapo. Andika, hatuna muda tena. Hii kitu inaleta matatizo kweli. Yo. Mstari wa 10 anasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu tena. Bwana Yesu asifiwe. Atakutia nguvu tena. Uandike mstari ukasome vizuri. Tunateseka, tunateseka, ni kweli tunateseka, lakini mateso ya wenye haki ni mengi. Hakuna ambaye hapitii. Unayachukuaje wewe kwenye akili zako? Jinsi unavyotafakari. Tazameni visivyoonekana, hivyo vinawatisha hivyo. Mstari wa 11 wa mwisho, tuonyeshe 11. Uweza una yeye hata milele na milele. Uweza, anaweza yote. Anaweza akasitisha hiyo hali, akaigeuza hiyo hali. Ukashangaa, umetoka kwenye hali ngumu, sasa unakuta na wepesi wa ajabu, amani ya ajabu, ushindi wa ajabu. Daudi anasema anakutengenezea meza mbele ya adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Adui zako wanaanza kushangaa, lakini kwanza ulipitia huku, ulipitia, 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 ukafika mahali sasa anageuza. Wale adui zako wanashangaa, jamani, mmemuona fulani, wewe umesikia habari za fulani, yuko hivi bwana, yuko hivyo. Ah bwana, haiwezekani. Wanashangaa. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Haleluya. Adui watatu, kusitasita, ni kazi ya shetani. Adui watatu huyo kusitasita. Adui wa nne, kushindwa kujitamkia kwa ujasiri tunachoamini. Kushindwa kujitamkia kwa ujasiri tunachoamini. Hii tumesha cover kwamba lazima ujitamkie. Unachotamka kinaumbika. Na utaandika Mstari sasa tupeleke mstari 18:20. Tunatafuta 18:21, lakini tupeleke 18:20. Kitabu Mithali, sorry. Mithali 18:20. Mithali. Ya, huu mstari, aha. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Yaani tumbo lako litajazwa matunda unayokula kwenye kinywa chako, na utashiba mazao ya midomo yako. Ina maana matunda utayala. Ukiala matunda yanakwenda kujaza tumbo lako. Halafu matokeo yatakayotokea kwa yale matunda uliyokula, kama ni afya njema ndio itaonekana, kama ni mabaya nayo itaonekana. Twende 21 sasa. Twende 21. 18:21. Mauti au uzima huwa katika uwezo wa ulimi, yani mdomo wako, na wao waupendao watakula matunda yake. Ukitamka maovu kwa ajili yako mwenyewe utakuwa hivyo hivyo. Mimi siwezi. Hutaweza kabisa. Biashara imenishinda. Ndio mwisho, umefika mwisho. Unajitamkia wewe mwenyewe. Usitamke hasi, neno lolote ambalo ni hasi. Unatamka yale ambayo ni positive. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosea umekwisha, kwa sababu mdomo wako unaumba maneno. Kwa hiyo kama ni matunda, basi ule matunda matamu. Utamke matunda matamu, maneno matamu. Hata biashara hakuna wateja, amani pole. Biashara imekwisha hii, imekushinda eh? Ambia hata hii itapita tu. Si kawaida tu. Unajua majaribu yanakuwepo. Changamoto kwenye biashara ni kawaida tu. Unamtamkia, ukitamka wewe mwenyewe biashara yako kwamba yani hapa namuomba Mungu tu. Naomba Mungu tu, nakwambia utakufa kabisa. Itakufa. Jamani, mnapata kitu? Mnapata kitu? Haleluya. Usikosee, usikosee, usikosee. Okay. Ingine sasa rahisi, kukosa uvumilivu na saburi. Tumejifunza kukosa uvumilivu ambao unaleta saburi. Uvumilivu ni kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Andika Yakobo 1 sura ya pili mpaka mstari wa pili mpaka wa 4. Ukasome mwenyewe, tumeshasoma wiki iliyopita. Yakobo 1 mstari wa pili mpaka wa 4. Hebu uandike hapo, uandike hapo, uandike hapo. Ulete mara moja. Haraka haraka tunasoma, tunamalizia sasa. Tumemaliza yote. Yes. Everything is gone. Hey. Aha. Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye jaribu mbalimbali. Muhesabu kuwa ni furaha tu, hata kama mnapitia mateso, dhiki, ugumu, taabu, maumivu, kila mnachopitia, hesabuni kuwa ni furaha tupu. Halafu anasema mbali mbali, unaweza kuwa huna hela, halafu unaumwa, huna amani, halafu imetokea hiki, halafu imetokea hiki, kazi huna, biashara imekufa, vyote vyote vyote. Hesabuni kuwa ni furaha tupu mwingiapo katika majaribu mbalimbali, yani mengi ya aina tofauti. Wewe uwe na amani tu. Sio rahisi, ndio maana lazima Mungu akufundishe. Na anakufundisha kwa kukupitisha kwenye majaribu ili uzoee, ili ujitambue. Ukipitia alafu unapita, ndio unasema hata hili kumbe linapita. Unakuwa na amani. Sasa hata likija la kwanza tu tayari umeshakata tamaa. Yatakuja mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mstari wa 3. Mstari wa 3. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Yatakuwa mengi, lakini unajaribiwa tu wewe, ni mtihani tu huo. Lazima ushinde.
Lakini unavyozidi kuvumilia, halafu unakuwa unasubiri. Kusubiri sasa ndio hii inaleta saburi. Unasubiri kwa matumaini kwamba something is there, hili litapita, kuna kitu kizuri. Ukifanya hivyo unaingia kwenye saburi. Saburi ndio kusubiri kwa matumaini ya uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halafu 4 tumalizie. 4 inasemaje? Na saburi na iwe na kazi kamilifu, ili mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na chochote. Ina maana kwamba utakuwa ni mkamilifu, hakuna kitu cha kukutisha. Kama ni biashara, inapita hili, linakuja hili, linapita, linakuja linapita. Una uzoefu sasa, unazidi kuwa mkamilifu sasa katika biashara, katika maisha, mkamilifu na mtimilifu bila mapungufu yoyote. Unasonga mbele tu kama Waisraeli sasa. Wewe Israeli ni jangwa, lakini mtu ana export matunda zaidi hapa duniani ni Israeli. Matunda wana export wao, ndio nchi ya kwanza dunia nzima. Inapeleka China, inapeleka Marekani, Mexico, sijui wapi, Urusi, kote matunda yanatoka Israeli. Na ni jangwa hilo. Ni watu ambao hawakubali kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uwe kama Mwisraeli, usikubali kushindwa. Haleluya. Haraka haraka tunakwenda na nyingine hapa tunakwenda kutazama. Hii ilikuwa twende Warumi. Twende Warumi. Twende Warumi 5 mstari wa 3 mpaka wa 4. I think we stop there. Yeah. Rumi mstari wa 3. Wala si hivyo tu. Yule alikuwa Yakobo, huyu Paulo jamani. Wanazungumzia kitu hicho hicho kimoja. Bae Paulo anasema hivi, wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia. Paulo huyo. Yule mwenzake kule furahini, tena anasema furahini sana. Huyu Paulo naye kaja. Anasema wala sio hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia. Utafurahije kwenye dhiki? Alafu mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Saburi, uvumilivu. Ukisubiri kwa matumaini kitu kizuri kilicho mbele zako. Kazi yake ni kuleta saburi. Twende 4. 4. Na kazi ya saburi ni uthabiti wa mwako, inakufanya utumaini. There is something very good. Kama umeteseka kwa muda mrefu, ndio kinakuja kitu fulani, wow, pumziko kweli kweli. Yaani unamshukuru Mungu, unasema jamani Mungu yupo. Unatafuta mtu umpigie simu umwambie jamani Mungu yupo, kwani imekuwaje? Nikusimulie. Yaani unaweza usiamini, lakini nakwambia hivi, jamani mimi maisha yangu ndio nimemuona Mungu. Unaanza kuelezea watu wengine, wanaguswa kule moyoni mwao kwa sababu wewe umepitia. Anasema ndio kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, kujenga tumaini all the time under any circumstances. Wewe una tumaini la uhakika, there is something good na itafika tu. Bwana Yesu asifiwe. Usiniulize maswali mengi kwa sababu kuna wakati mtu anaweza akatumaini alafu akakuta amekufa, lakini Mungu alikuwa anataka amtengeneze ili aende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatujui, lakini kafa yule kwa sababu Mungu alikuwa anamtengeneza ili ampeleke mbinguni. Haleluya. Usikubali makwazo yakakuumiza moyo wako. Usikubali makwazo yakakufanya uhame kanisa. Unaenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Unasema mimi naondoka kanisa hili, naondoka. Nakwambia hivi, lazima upitie majaribu mbalimbali. Ukikimbia, wewe kimbia tu, utakumbuka neno hili. Itafika mahali utasema bora ningebakia kule kule. Unashindwa kurudi, unabakia huko na utateseka. Hapa sisi tutajaa tu siku moja, tutajaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Wavumilivu watabaki, wale ambao walijui neno wataondoka, waache waondoke. Lakini Kule wajue kabisa kwamba Mungu anajua hawa sio wavumilivu, lakini hapa tutatengeneza watu ambao ni imara, watu ambao ni jasiri, watu ambao wanapenya, wanatoboza, wanasonga mbele katika maisha kwa sababu ya neno ambalo liko mahali hapa. Haleluya, haleluya! Piga makofi kwa Bwana Yesu.